Tutambue kwamba Afrika hakuna siasa ya kweli. Ndiyo, Afrika hakuna siasa ya kweli. Viongozi wa Afrika wamejawa na upumbavu mwingi pamoja na uchu wa madaraka. Hawataki mabadiliko. Wanatuaminisha kuwa wazungu ndio wamesababisha bara la Afrika kuwa maskini, lakini ukweli ni kwamba bara letu ni maskini kutokana na ubinafsi wa viongozi wetu na upumbavu wao. Ndio maana hata wazungu walikuwa hawataki kutuacha peke yetu, maana walijua matatizo kama haya yanatokea. Ndio, hiyo ndo Afrika, hiyo ndo Afrika, hiyo ndio Afrika. Siasa za kuwapiga risasi wapinzani ni za kiushamba, tofauti na sera kwenye politics, sio wadui. Polisi ni ya kulinda raia na sio kuwavunja raia miguu. Ndiyo, yaani kuwa mpinzani kwenye hizi nchi zetu za Afrika muda wowote unazikwa. Ndiyo, nchi zetu za Afrika zitaki upinzani. Hata Tundu Lissu na aliponea chupuchupu, ilikuwa almanusura auawe, almanusura auawe. Siasa zetu za Afrika ni siasa za kishamba sana. Yaani nchi zetu za Afrika ukiwa mpinzani, hilo ni kosa la jinai kweli, na hilo ni kosa la jinai. Afrika hatutaki mabadiliko, hatutaki mabadiliko ya kweli, hatutaki mabadiliko, na ndio maana Afrika tunazidi kuwa maskini, hatuendelei. Basi ifike wakati Afrika tubadilike, Afrika tubadilike, tubadilike. Nchi zetu nyingi za Afrika zinahitaji mabadiliko, zinahitaji mabadiliko. Viongozi waache uchu madaraka, viongozi waache ubinafsi. Afrika ni ya kwetu sote. Afrika inatakiwa tuwe na umoja.